Hi, good morning. Welcome to Kwanza Show with me, Akengo Omusale. How are you? Today and the past week, I have had a privilege of interacting with people with a story that to me is very personal because addiction or seeing someone struggling with addiction is something that I have experienced firsthand. And just knowing that someone has been able to go through a journey of being deep into addiction or alcoholism or substance abuse and coming out to the other end being a very different person is something that is very, very interesting to me. And today I'm so glad that I'm having this conversation with this person. And even for them to just come out and share their story is something that honestly I do not take for granted. It takes a lot of courage to talk about your personal experiences and to just shed light to someone else. And I hope that today's episode speaks to you that you're not your current situation, you're not the alcohol you're using, you're not the cigarette or whatever substance that you are in. You are not that person. As long as your foundation can be rooted in God, there is no far route that you can travel yenye Mungu haezi akakuita akakwambia, "Now my daughter or my son, rudi nyumbani." So without any further ado, I will allow my guest for today's conversation to introduce themselves. Hi.
Hi, how are you?
I'm good. How are you?
I'm fine.
Thank you so much for this opportunity.
Yeah.
As I said, I do not take it for granted. Every word that you say is very, very meaningful to me today. So kindly can introduce yourself.
Okay, thank you.
Yeah.
Oh, my name's Kevin Derito Waigwa. I've been struggling with alcohol and cigarettes for the past 16 years. And all along, I've tried to sort for help, but sikuweza kupata usaidizi, but lately niliweza kujiunga na a certain center and nikapata a good way to change my life. So right now, I'm undergoing this transition change in my life and I will be sharing, and naweza waambia tu karibuni sana to flow na hii flow pamoja.
Thank you, Kevo.
Yeah.
So struggling with drug addiction for six, you said 16 years.
Yeah, 16 years.
16 years is a very, very long period of time. And I know for tukiingia kwa hii dunia huwa tunaingia tukiwa very innocent and naive and all that. There has to be a point yenye ulikuwa introduced ama you introduced yourself to alcoholism. So before we get there, nataka uniambie a little bit about you, kugrow ilikuwaje?
Growing up, nikisema my life nimekunywa, nilivuta fegi for 16 years. You can guess now my age. Au ukiniangalia tu hivyo you can guess my age and do the minus, do the mathematics na uweze kujua I started drinking and started smoking at a very early stage in my life. How I got into alcohol, naweza sema was a very funny way. It was an exposure like any other during the time I was a small kid. Mi nililelewa pale mtaani, pale boma yetu, we were around like three families together. So my aunt, so tulikuwa tunaishi my aunt, uncles, my cousins pale. Na pia the moment saa tulikuwa tunafunga shule, tulikuwa wapata saa wageni pale mtaani. So tulikuwa si wote we grew up at the same age group. I mean the same age bracket. So pale mchezo ya watoto nini, that was around when I was in class 6. Class 6 tukaanza kucheza nini, class 7, and ile tu the company that we had together ilikuwa inataka, I mean, we found ourselves wanting to experiment so many things. Kama ni kucheza, tunataka kucheza hiyo football, Nataka kuona si wenyewe tukicheza, you score this side, you score the other side. Kama ni kila kitu yani tunafanya, we could experiment it. So there's this moment me and one of my cousins, nilihave kumwelezea what I usually see now at our home. Pale sitting room nini, mzae akiingia. So that time the dad used to smoke cigarettes. So pale sito kulikuwanga na ile ashtray. So unaelewa, he could come in the evening, maybe smoke nini. So akienda job, kila mtu akienda kazini, unachukua na zile filters. So zingine zimeisha, zingine hazijaisha. So zenye hazikuwa zinaisha, hiyo ilikuwanga yangu. So I could pick in the morning and go and light it up, not knowing what nilikuwa nafanya, like I wanted to experiment hii smoke itumika aje kwa mwili. So my cousin wasn't interested with the cigarettes. So later nikamwambia kuna vitu mi huona amebeba anaficha tu mahali. So kuna pombe fulani alikuwa anakam nayo ya can, those canned bottles, those canned whatever, hizo pombe. So siku moja nikaamua kuchukua moja usiku and nikaenda nikalala nayo. So I had to drink it ndani ya blanketi, and the feeling that I felt was a very good feeling. Only that nilikuwa ndani ya blanketi and I had to sleep, and the feeling that I had haikuwa inataka mtu analala. So I struggled a lot ya usiku na usingizi nini. Kafika wakati, okay, and I slept, and the following day tukarise nini.
At this time ulikuwa umesema class 7?
Class 7 now. Tukarise nini, tukaendelea na ile mchezo, and later in the day I happened now to sneak in and took two. So I gave one to him and the other one I drank. And the feeling now became, I started now getting used to ile tu feeling, nataka ile feeling, nataka ile feeling. Tukarudi shule, the norm still continued. Tukaendelea hivyo, tukafunga, nikajoin class 8. Class 8 nikaendelea hivyo. After class 8, after the KCPE exams, I came and started now working. I joined now my mom, kuna mahali alikuwa anafanya kazi kwa shop. So I started working, and when I started working, that means now lazima ni handle cash. So I started now handling cash now at that age. So handling cash, and there was something that nilikuwa nimeintroduce kwa life yangu that now gave me the pleasure, ile the good feeling. Now I thought it's the time now I could look for ni wapi kitu inauzwa, ama where should I, ni wapi naweza enda nitafute hii kitu. And hivyo hivyo tu wale wa
Just a minute, I cut you short. Na by this time ukianza kuchukua kamoja inapotea. You dad, I'm trying to imagine maybe kama nimekuja na cans zangu, najua I have six cans, nikirudi niangalie nipate two are missing, itaniraisia a certain kind of suspicion, nani mwingine anakunywa na mimi hii kitu. So at any point alijua unachukua vitu zake?
I think at some point alikuwa anaelewa there was something that was going on. And I remember during those times tulikuwa so mischievous. Tulikuwa tu wale wasee lazima tungemess nyumbani. So rather than now getting introduced to alcohol at that time, my behaviors ama my character at that time was, ilikuwa on another level, ile watu hii mnasemanga ule kijana tu ni mtukutu. You remember sometime tulikuwa tumehepa, me now and my uncle was ameniacha na a few years. Tunahepa tu tunaenda swimming mahali kwa river. And I think that time my uncle at that age alikuwa na smoke. So at that time I used to smoke also and try smoking, but I was not really into smoking. So mzae alikuwa anajua Either huyu ndio anaharibu Kevin wangu, unaona? So kila time lazima tungechapwa. So like tukienda hiyo, akijua tu tulikuwa tunaenda kuswim, jioni lazima tungelalishwa hapo tuchapwe viboko. And now ile pia ile kuchapwa lazima sasa tunge feel, ai, mzee anatukosea nini nini. So ile leeway nilipata ya kuchukuanga pale, nilikuwa naichukua more often ni sasa to replace now ile anger mzee alikuwa nania. And maybe in his own way alikuwa anajua, but at that time angeweza kujua Kevo anakunywa. So maybe now the blame was going to someone else. You understand?
I get it. I get it. So now hapa hivi class 8 you're introducing yourself to cash. Umejua unaenda, unaweza enda ununue kitu. So we go on.
Yeah. So pale nikaweza kujuana na people who are elder than me. Wale watu wame age kimiaka. Jua watu ni wale watu tuliwafanya biz now. If it's the workers, they are elder than me. Understand? So my friends now became watu si my age group. Ni watu wame age kiasi. So nikaweza kuinteract nao nini. So on Sundays hatukuwa tunaingia kazi after church. Juu that time I used to go now to church. Juu madhe anaenda kanisa, so lazima tupatane si wote kanisa. Tupatane si wote kanisani. Then after church, at least now ningeweza kwenda kuhang out nini. And hanging out now nitafutane na wale wase. So I could join them in the bars. So in the bars where they used to now drink, tulikuwa tunapatana another age group, si ile sasa yangu. So that time I found myself now interacting with people who are not my group, yani my age group. And hivyo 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 tukaendelea, ikafika nilikuwa najificha, nikienda to a certain bar, nauliza ni wapi naweza kunywa. Now until I start getting high, I would now Hiyo time nishamaliza class 8.
Hii time bado ulikuwa class 8?
Yeah. So when I get high, I present myself to them, tunaongea nini nini nini. And pale hivyo unajua tu story ya walevi, wanasema, "Kijana umekuwa, kijana wewe ni mzuri." Nini nini, unachochwa. Ile pesa tu ulikuwa umeibia pale kazini. I found now myself at that age nikibuyia someone who's around 35 years pombe. So nikiwabuyia hivyo kuna ile kurudisha mkono, mara wewe kaa sitabuy leo, next Sunday mimi na. So hiyo lugha nikaanza kuelewa mapema. Story ya wale mabeshte, the peers, wale watu wanafanya tu feel poa, passing time nini nini. So after class 8 hapo December, kuna ile the act of now maturity, ile circumcision, the process. So hapo ndio nikamature sasa proper. So now hata familia wanajua, kijana is on another level. So nikamature nini, I was now waiting now to go to secondary school. So when nilimature, I was able now even to take myself to the bars. Now I was even going to town. Naenda tu tao, natulia mahali, napiga chupa zangu mbili, na feel nice. Naona nimeachieve. Wanasemanga ukimaliza kazi, baada ya kazi unapiga mbili. So at that time, na niko class 8, na nishaanza kuelewa baada ya kazi. I started now drinking Tusker at that time. Nilianza pombe na Tusker. So nikaona baada ya kazi wanasemanga ni So mbili si mbaya.
Ni mbili.
And ikakuwa hivyo, nikajoin high school. High school now, life now began to change. Because nimetoka home. Okay, my primary life nilikuwa na boarding school. And tulikuwa so tumefungiwa, like, mkiwa watoi, you were so controlled in that school, you understand? So mimi niliingia seko, nikapata life is a bit different. Hakuna any controlling, unacontroliwa, yes, but you can go to that extent because there are punishments, because unaweza hepa na usipatikane, unaweza jificha, hakuna mtu ako mano naye sana. So nikajoin seko with the wrong intentions of school now. I was to go now study to become now a better person in my life. So Nikajoin Seko, my first secondary school yenye niliitwa was a bit far. So my dad now requested now I could join a better school which was so close. So nikahappen nikajoin hiyo shule. Shule tukaanza poa and my performance pia ikaanza tu poa, nikaanza kuperform poa. But all along first term nilikuwa najaribu kuingiana na watu and nikapata siingiani na watu wenye tuko nao daro sana, the form 1 level. So nikapata nasikizana na wale watu wako form 4. Na wale watu wengi walikuwa form 4 ndio tulikuwa tunasikizana nao. And wenye tulisikizana nao are the people now are so involved now in smoking bhang, smoking cigarettes, sneaking alcohol in school, kusell hizi mandazi. Hiyo time enzi yetu ilikuwa ngumu. Ile kitu ulikuwa unauma hivi karibu ikung'oe meno. Hiyo sasa ilikuwa ina move haraka sana. So kuna watu pia walikuwa wanapiga hiyo biashara shule, biashara ya fegi. So hao watu ndio nili happen kupatana nao. And now life became a bit now, nikaanza kurelax hapo form 1. And sikuona any big deal with now school. Now that I'm doing all my stuff and no one is really caring about me. Ama hakuna mtu ananiangalia. So I felt that now this is the life. Na nikaona maisha imebadilika sasa. And I started now even acting like a form 4 when I'm in form 1.
You're interacting with them.
So umekaa tu mahali, I remember nikiwa seko, niko mahali jamaa anaambiwa afue kola kwanza, na hii part ingine ya shati isipate Isipate maji.
maji.
Ati ile time sasa hii kola itakauka ndio atafua mkono mmoja ya shati. The same way ikauke bila hizi zingine kupata ma. And I'm there now even commanding this guy to hurry up.
Wow. And you're in form 1.
And I'm in form 1. Unapata huo form 1 anasema ule form 1 wetu anajifanya pale yeye ni fourth form. Unawaambia hapana, mi ni fourth form bana. And that time you're smoking, unaona wewe ndio Wewe ndio kusema pale.
Kusema.
And hivyo hivyo tu tukaendelea, tukaendelea. Now mocks came. My second term nikaanza kuingia punishment. Napatikana nje wrong hours. Ninajipata kwa punishments mara usiku, mara asubuhi. Saa zingine najipata niko kwa ofisi nangoja tu princi. Na ukiambiwa unangoja princi the whole day utakaa hapo kwa bench.
Yes.
So life became a bit now hard in second term. And now the boldness that I had chini ya maji sasa ikaanza kuonekana in my outward sasa, ikaanza kukam sasa, ikaanza kuonekana. Ikaenda hivyo suspension form 1. First time nilienda suspension. And now my mom, my dad couldn't believe ati hizi makosa zote on my leave sheet ni zangu. So me, I tried to explain to them it's not me. Huyu ni mwalimu ananionea. And the moment I knew that the principal in that school were in the same high school with my dad, hapo sasa ndio nililay hiyo story yote. Huyu msee huwa ananionea sana. Huyu princi ni kama huwa hanitaki. I've seen it na nimeona. So unaona sasa nime create rivalry between dad and The principal.
the principal.
So mzae si lazima ataniamini mimi.
Yes.
Yeah. Ataniamini and then he'll have to listen now to the other part of his story ya princi. So nikarudishwa shule. Mocks zikakuja, tuka strike sasa. So hii story yote ina happen juu you were under the influence. So in form 1 I was smoking bhang, but si ile ati nilikuwa navuta bangi juu nilikuwa nasikia nikivuta bangi akili yangu ni kama ilikuwa ina, sielewi what was going on in my mind. Juu nikismoke, I was finding myself doing things which nilikuwa najiuliza baadaye, what did I do? Ama what led me to do this? So I remember the first strike that tulifanya huko, I really beat my, nini, tunaweza ambia, my form ones, wenye tulikuwa tunasoma nao. Tuliwachapa sana. And forgetting that hawa si tuko nao daro.
Yeah.
And hivyo hivyo hivyo, Tukafukuzwa shule tena juu tulistrikisha watu, but they never went home. Tukazungusha the whole environment na makarao, tukarudishwa shule. So the following morning tunaitwa kila mtu na makosa yake yake yake. So I had to go for another 3 weeks. Yeah. In form 1. Nikarudi form 2. So hizo form 2 now, ukiwa form 2 wewe sasa usha graduate. Sasa unangoja sasa wale form 2.
Form one wanakam.
So mi nilikuwa na beef na my form ones wenye tuko nao form 1.
Form 2 sasa.
Na hadi form 3 wenye walikuwa nikiwa form 2. Tulikuwa vurugana hivi. So form 2 nikakuwa nikaenda on another level sasa. Juu nilikuwa najua nikilalisha hawa watu watanikalia zaidi. So it became a bit tough. Now being a bit tough in school, forgetting even what brought me to that school.
Good.
So life ikabadilika. Nikaanza kuona msee Kevo akosangi fegi, Kevo akosangi tei, Kevo akosangi bangi at times. Unaona? Juu I remember there was a time I went now home and found my mom now had introduced alcohol in the shop. Na hizi pombe sachets zilikuwa zimekam hiyo time. Very small sachets. Unaweza pata ya 100 ml, 250 ml, hiyo design zinauzwa at the shop. So when nilienda kumsaidia tukiwa tu nini nini tumefunga, nikasema wa hii kitu imeletwa hadi home. So hapa napata nina access ya pesa, nina access ya fegi kwa shop, nina access ya tei. The only access that I never had was bhang. And that time I remember I'd even started chewing miraa. And I remember at one time Sunday after church nini, hiyo wiki nilikuwa nimekaziwa, sikuweza kupata do. Ndio yani ningeenda kutulia nayo Sunday. Na pia school was on Monday. So singeweza hata kurelax. So I just took jaba and kidogo venye ilishika nika decide kwenda home. And nikienda home, nikimake hiyo decision, no one, hakuna mtu alikuwa home. So niende nishikishie home pole pole. So kuenda kutulia tu, nimefika gate nini, ya ndio mzae. And mzae was like, "Nini hizi una chew bana?" Nikamwambia hapana, ni Big G na chew. Big G na huku ni naona ni green bana. Tupa hizo vitu, tupa hizo vitu. Nikamwambia situpi. Na nini hizi zingine? So when you chewing you have papers in your pocket. So aka happen kuvuruta Hey, miraa.
Moja.
And nikamuondokea juu I knew the next thing hapo ni kichapo, unaona? So I left him and nikaenda zangu. So hiyo kitu ikanisumbua sana. Nikaanza kuona mzae ana react kwa nini? Mbona ananireactia and what I'm doing sioni hii shida na chenye nafanya. So hiyo time nikaanza kuona mzae na way huyu mtu si mpoa. Ni mpoa lakini to some extent. Kama ako karibu hata kunichapa and I'm now in form 2 na hiyo miaka yangu na anataka kunichapa. I started now seeing dad as mtu anitakii life, unaona?
Yeah.
Juu alcohol, cigarettes, miraa, nini, that was now becoming part of my life. So mtu mwenye alikuwa na invade hiyo space yangu, nilikuwa naona si mtu mzuri.
Nzuri.
That person wasn't welcoming into my life. Sasa ule mtu welcoming ni mtu ananiambia Kevo unayo ama una ukuje niende tukuchome. Huo sasa ndio alikuwa ule best. Kidogo mi nikarudi shule. Shule tukang'eng'ana, form 2 ikanikalia sana. And shule ikasema hatuwezi endelea na Kevin. Ya Kevin amekuwa that very bad guy. Haezi, Kevin is an influencer. Kevin ni mtu you can't think of the things he's doing. Ukiambiwa you can't even think this guy has this in his mind. Yani anafanya hizi vitu. And that was it by the way. Juu mimi hata ungekam uambiwe ati Kevo anavuta fegi ama Kevo anakula jaba, hapana, si Kevin. Hata ungeshtuka ukisikia ati mimi huchonga sana. So hata mzae madhe namwambia at least sasa walikuwa na clue, wanaona kama huyu mtu tumemshika home na jaba. Hii story tunapatiwa shule ni ya ukweli.
But any other person could say Kevo ni yule mwokovu, ni yule msee, unaona? So shule nini, alcohol, cigarettes nini, indiscipline now ilikuwa so much. You remember at a time tuli sneak in lab, a biological lab, na tukaiba microscopes zote and we went and sold them somewhere in Karatina huko juu nilikuwa Kaheti High School. I joined first Kaheti High School. Na tukaiziuza zote and tukaenda dunda, na hiyo tuko high school tushajua hata kudunda hiyo time. Tukadunda the whole weekend, not caring tumetoka shule Friday na tunarudi shule Sunday usiku. And tukaendelea like nothing is happening the whole week. Tumenyamaziwa tu shule na maprinsi, principal, walimu wamenyamaza na tunaona everything is fine, na tukaendelea tukumess. So ikafika hiyo point, another strike is now what led to my dismissal from the school, yeah. Juu wale wanapewa suspension, for me it was dismissal for good. So I remember that time my dad came, kakama akaelezwa story nini, and he said, "Mi nabeba tu vitu zako, wewe utakuja." I tried even begging him, akaniambia, "Hey, labda ukae huko nyuma." So it was a pickup, so I had to kutoka shule bro, nini nini, hadi mahali nikekwa mahali fulani, and from there I went home and now life ikaanza kunigonga. Nikakaa home, I had to work at home.
Hii ex you were ukipewa ulikuwa form 2?
Mm. That's when nili leave Kaheti High School. I went home, katulia nyumbani nini, ile tu wakiongea naona ni kama wanapiga tu kelele, wakijaribu kuniambia nafaa kuwa naishi hivi. You just know how the love of a parent is when he or she is trying to get you back on track. Ako tu pale, they are begging me, "Hii maisha umeanza si maisha mzuri, unapotea ukiona." And mi nilikuwa na mtamaliza kuongea saa ngapi? Yeah. Now since job pia pale ilikuwa so demanding, nikaanza kuambiwa niende kusaidia.
Saidia.
Yeah. Now sasa nikaanza kuifanya na bidii sana, at least nionekane nafanya na bidii ndio niweze access pale. Yeah, nikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, I got now used to the job. Tukarudiana sana mapero vizuri sana and life ika continue and nikapata shule. Hiyo time yote bado mzae alikuwa anajishughulisha venye nitapata shule ingine. So I joined now a private school, still in now around that area.
Ulikaa home for how long?
Nilikaa almost like a month and a half. Nikajoin shule still in form 2, third term. Shule nikasoma vizuri hiyo. Okay, that time was so bright, yeah. Hata nikiingia shule I did very well in my first term huko. Nikaingia form 3. Form 3 nao zile tabia nilikuwa nazo zikaanza saa nikaanza saa kuelewa shule, rada yote ya shule naielewa, naelewa kumaneuver, all that. And saa within a short while I was now being a suspect of one of the smokers, one of the people now sneaking out of school, one of the people, the indiscipline, the influential thing now even came up in that school. And ikabaki tu ni they are thinking but they have not really even caught me. Wanafikiria. So they had even to call my parents for that. And hiyo tabia wazae tukaongea nini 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 nini, na hiyo tabia tuka agree ita change, Nisome.
Umeacha.
And hiyo time walikuwa wamecalliwa, yeah, I remember it was a parents day, and one of the people mwenye alikuwa anapewa presents in that day ni mimi, na one of the people with an indiscipline case was me, and my parents were there in the office while I was being awarded there in the parade. So tukaongea, hiyo story ikaisha.
Ulikuwa una awardiwa for good academic performance?
Yeah, the best improved person in business.
Wow.
In business studies. Endelea nini nini. So kupata fegi huko ilikuwa ni noma.
Kupata alcohol ilikuwa ni noma. Kupata those mandazi hizo ngumu. Sijui mbona hiyo kitu ilikuwa all over schools. Hizo stori za ngumu, hizo mandazi ilikuwa all over schools. So huko nikaona pia huku unaibuy 5 bob, unauza 15 ama 20. So nika influence jamaa fulani hapo akapiga hiyo biashara. So kumu influence ni him himself, he had to sneak na kuja na hizo vitu ndio tu tuuze. But me at the time wasn't sneaking. So visitings zilikuwa, wazazi walikuwa na come. So when one day niliona one is visiting me, I decided now to sneak. And I never sneaked kwa fence. Nili sneak design ya one of my friends was being visited. And now I had to lie to their parents. Nimepatiwa ruhusa ya kwenda nyumbani, but I don't have a way to get to town. Na town ndio nitapata wazazi wangu. You understand? So akaniweka kwa gari, tukafika hadi tao. Town, now I'm in town. Ni usiku sasa, it was around 5 now, ni usiku. Usiku nikafanya mambo zangu, nikakunywa, I smoked a lot that night. Nikiangalia tu time juu nataka kurudi huko before watu walale. Hivyo hivyo I got back na pombe na fegi and was never caught. But the following day walijua kuna mtu alikuwa amesneak. So like someone sold me out and I was suspended. Na hangover zangu zote nikasuspendiwa. Kwenda mtaa, nikaogopa kwenda home. So ile lifestyle nilikuwa nisha adapt was a different now lifestyle. Juu hii story yote ilikuwa inanielekeza nikienda to a certain town, nitafuta mahali ghetto. Huko ndio nitapata jaba, huko ndio nitapata bangi, huko ndio nitapata wale watu tunaweza kaa in the same zone, in the same comfort, unaelewa? So nikaenda nikakwamia kwa ghetto fulani, and there was a certain friend of mine huko. So nikaenda nikamwambia, "Hey, Joe, mimi nimefukuzwa shule wiki 3, naomba tu naweza kaa huku wiki 2 ama wiki 2 na nusu, niende home ile wiki ya Niyo niwaambia at least narudi shule the next after 2 days.
Mwisho.
Niambia haina noma, wewe kuwa unatulia, bora tu ujue mchana unatafuta ya kukula. So nilikuwa na cash kiasi, after 2 days cash imeisha. So kazi ilikuwa kutoka asubuhi, unaamka, jamaa anaenda wira zake, mi naamka naenda kuhang out kwa majengo huko, natulia. That time I'm a student. Natulia tu kwa kibanda hivi, nikaanza kujuana na wasee huko kwa vibanda, nikaanza saa kupata access ya venye hawa wasee wanaweza kuwa wananiokolea. Unatulia tu hapo, mnapiga story nini, jamaa anakushika. Si obviously jaba yote haikuisha jana. Kuna ile sasa kilalo ya morning sasa. So alikuwa ananishikia hapo, tunapiga story, nachonga the whole day bila kudishi. Jioni enda adishi kwa ule beshte yangu. Life ikaanza kunigonga sasa. Life became hard huko kwa ghetto, sina any. Ikafika time jamaa fulani
Na huyu Joe yeye alikuwanga anatumia drugs ama yeye tu alikuwa na huyu beshte yako.
Huyu msee, yeah, huyu msee alikuwa anatumia. Yeah, I used to smoke bhang a lot and chew miraa. So jioni alikuwa akitoka job, kuna base nilikuwa nampata. So angenishikia tei, angeshika jaba, tuchonge, then baadaye watu wengi nini. But sometime ilifika nikaona huyu boys, he was somewhere into stealing. Juu sometime tukiwa kwa Baesa, niliona yeye na wasee fulani how they were now targeting even to steal from someone. And it really happened that tukahama hiyo Baesa and we went to another bar. The stolen money, the phones and all that. And they sold the phone na tukapata ya kukunywa hiyo usiku and the following day. So the following day now kitu ikani hit, nakaa kwa wenyewe and I'm not safe. What if hii kitu yote ifanyike na tuna happen kupatana na hao watu, watu wanatuona pamoja usiku. I'll get into trouble. One day nikamwambia tu, hebu nisaidie simu yako. And I called my dad. Nikamwambia mimi nilifukuzwa shule nini, nikaona badala nikuje nyumbani, Naishi mahali hapa ya town kwa beshte yangu. Mzee wangu kusikia penye niko, you're so like, "Mbona ulienda huko? Nini ilifanya uende huko?" And niambia, "We rudi tu home." Kaambia mi sina fare, nini nini. And in some way sasa I got my way back home. Kurudi home nini, nikamwelezea what happened. Akaniambia solution si kujificha huku, hata ulikuwa unaenda kujificha was a bad place for you to be there. And surely when nilikaa nikaona ilikuwa place mbaya sana. So later on tukaongea and hiyo story ikaisha and I went back to school. Kufika shule walikuwa wanaitisha barbed wire nini. Hiyo enzi yetu sasa kusneak lazima ungebebana na the barbed wire. And it was written, only that now nilikuwa juu ya hasira nini, hiyo leave sheet nilikuwa nimeipoteza. So kufika shule tukaambiwa mambo ya barbed wire. Hatukuwa tumekaa nayo, hakuna kitu tungeongea bila hiyo kitu kuonekana hapo, juu I had to fence where I had sneaked from. Tukarudi tao na madhe. This time,
Mom ndo sasa alikurudisha shule, si dad?
Mom this time was mad. Saa tukirudi, nakumbuka tukiwa stage ananiambia, "We unaitoa hapa unaipeleka stage, hakuna mtu tunalipa." Kufika pale watu wananiona uniform and madhe yako hapa, wanajua tu kijana huyu ni wale wa kuruka fence. So madhe alikuwa amejam yake yote, mi niko tu hapa, I'm even confused, sijui ni kushtuka ama ni nini, but I'm there. Mambo ina happen tu. You know when things are happening and you're not aware of them happening, hata huwezi shtuka. Uko tu there. Tukafika, tukahand in hiyo barbed wire, tukakesi nini, nikarudi hii system. Nikasoma, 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 nikasoma form 3. So on 3 pale third term, shida tena. Now I used to smoke, like literally nasikika Kevo ndio wako huko, ameenda hivyo, ndio maana hiyo harufu, yeah. Nikajipata punishments, naambiwa niwache. Wakafika point wakaniambia, "No, pack everything and go. You're not even calling your parents, you're not." Nikapack vitu zangu pale kwa gate, nikaanza kusimamisha mathree. Then nikaenda home a very very disappointed man na life yani. Si hata shule. Ilikuwa imefika point hata shule si option. This is the life that I want. Hii life ya tei, tufegi, hiyo raha raha, hiyo starehe. That's the life now I wanted. So anything now to do with education haikuwa kwa mind yangu. So when I reached home, mzae ndio huyo, nini, kelele. Hiyo nilikuwa najua tu ni kawaida. And ilifika point pia yeye mwenyewe alikuwa anajua, najua unauliza huyu mtu atatoka hapa saa ngapi. Nakupatianga maneno ikiingilia hii side inatokea hii side ingine. Mi auliza si umalize tu kuongea. And that night we really talked a lot, but nothing of importance yenye niliweka kwa mind. Mzee akaniambia, "Mi nitakuachilia," and akaniachilia kwanza for a while. I didn't know it was for a while. Juu saa nikarudi kazi hapo, nikafanya kazi na madhe, nikafanya job. Shule ikapatikana, nikajoin form 4. Right now nilijoin a day school. Juu shule zilikuwa zimeleta ngori aje, utafutiwe shule in the middle of na hutaki kurepeat a form, unataka tu kuendelea. So hapo nikapata a day school yenye iko mbali na home. So na hii day school, weekend nilikuwa nafanya job, weekend niko home. Monday to Friday naenda job, I mean naenda shule, jioni niko nje.
Friday. Shule.
So life ikakuwa now this is the life now. So life yangu ilikuwa inaenda tu milango ya hii njia ya the alcohol thing, hii starehe, yani milango ilikuwa inaenda tu ikifunguka. Venye inafunguka, I could feel now this is the life now that I wanted. So shule nilikuwa naenda nikichoma kafegi. Hiyo ilikuwa lifestyle ingine fiti sana that time. Ninabeba fegi zangu, nitaingia tu shule pale, hakuna mtu atanipora. Nikiwa class hivi break time, naenda nachoma fegi yangu. Yeah, kwa hivyo shule tukaendelea hivyo, tukajuana na mwalimu mmoja hapo alikuwa English. He was a very best friend of mine.
And also saa zingine alikuwa atufunza maths. So unaelewa in class kuna wale watu wako wanashikanisha maths poa. So hao ndio my people. So mi nilikuwa napenda hiyo row ya my people. So I was now seated pale mwisho on the back. So ukisikia my people wamelala ile time ya English double lesson, watu wamedoze, mwalimu ako tu pale naona pia yeye anang'eng'ana. That was the right now time for me to go and smoke. Na najua tu nimeenda ku
Kuvuta sigara.
So hiyo time hakukuwa ati na story na lazima nikule chewing gum, lazima nitulie tulie huko nje nisikie hiyo harufu imeisha. Juu ni yeye ako hiyo daru, nitakaa mtu kama nimeingia. You are among his people. And alikuwa anapenda sana hiyo jina, so me I took advantage of the name. I'm his people. And tukaelewana hivyo. Now huko my behavior was now tolerated to some point. So juu ya ile leeway ya I can now smoke at my own free time, lakini najichunga isijulikane. It led now to other, siwezi ambilika pale shule. Yani you can come wrong me, instead tusikizane, nita react. Understand? So there was this time tukiwa parade Friday jioni, watu walikuwa wanafanya general cleaning pale, nilikuwa nafagia hapo hiyo area parade ground, and it was a mixed school. One lady na amebebana na bucket imejaa ma leaves, manyasi. She happened now to cross me, si akaangusha zingine hapo. And I was like, nimefagia, I'm waiting for the bell to be rung to assemble hapa, tukuwe na hii parade ya mwisho hii wiki tuende home. Na mi Friday ilikuwa siku ingine yangu kubwa sana. Dem akaongea vibaya, ongea vibaya, I even started even shouting to her, and the moment that I was to slap her, she started screaming. And parade iko hapo, ofisi iko hapo next. Prince ndio huyo, what is happening, nini nini, Kevin, come straight to my office. Nikakimbia hapo kwa ofisi, nikaambiwa kneel down hapo. So watu wakaenda parade, wakamaliza, watu wakaenda home. Nikaachwa tu nime kneel down wapi? Pale. Kidogo kidogo nikakuambiwa makosa yangu, talking rude to a student. Kama si hiyo sauti yako ungemchapa. And that's not how we operate things around here. And kitu ingine niliongea in my mother tongue, and that was prohibited in that school. So nikasomewa, nikaambiwa I'm going for 3 weeks. So 3 weeks sasa mimi nilikuwa nimezoea. Sasa 3 weeks ana day school, hiyo ni hata ni mzuri sana. 3 weeks na nirudi na novel na mzazi. Hiyo kitu ikani, that was my first time in that school. Na nishaenda suspension. Nishapewa hiyo suspension na nini. Kidogo kidogo ndio sisi hao home. Siku ingine naambiwa, "Hey, hauendi shule?" "Hey, sisikii poa." "Haukai mtu mgonjwa?" "Eh, niko tu sawa." A second day, na si mtu hujilazimisha, hata ukichelewa kufika unajua ni mgonjwa, nini nini. Nikaambia tu ukweli. Kulienda hivi na hivi na hivi. They were disappointed. They lacked words. And siku zikaenda, mara niko kazini, wamekataa hata nifanye job. Wanaona ni kama ile pesa ndio inaniharibu. Ile kampani ya kujuana na watu more kuliko kujuana na wale watu tuko nao shule nini. But nafika point unasikia nimetumanishiwa home, niende job. Naenda nasaidia kidogo hivyo polepole, wiki zikaisha nikarudi shule. Shule sasa nikaamua kucheza chini. Nikacheza chini for a while, nikasoma, nikasoma, nikang'eng'ana. Nikaona sasa lazima nisome ndio niende campus. Nimejoke for a while. So life somehow nikaanza kujirudia now in second term. Second term nikaanza kung'eng'ana. Na hakuna kitu mbaya juu I used to perform in form 1 and 2. So my performance ilianza kuharibikia hapo form to second term. Ni mimi mtu nilikuwa napata A, napata mpaka E.
Lakini si ile ati nime struggle kupata, ni ile tu I never even struggled even reading or doing anything. Kama unajipata na ma D kama mbili. So I had to struggle now to get back. Juu kuna ile part ilichukuliwa yangu ya kusoma na alcoholism and all that stuff. Hiyo mambo yote occupied on my mind. Now kurudi pale, I had to struggle. I started now even going to school very early in the morning. I started now even improving. Watu wanaambia unafaa kuwa kama ule. And I even struggle in class, unasikia na improve, like una even start now kujibu maswali nini in discussions na participate in group discussions na lead. Nikaanza, but I started late, but all in all, thank God niliweza kupata grade yenye ingenipeleka to the other next level. So high school naweza sema a lot happened in high school. Story na alcohol, drugs, hizo marijuana, cigarettes. Only that now I thought that it was part of my life. Ama it was part of life yenye mtu anafaa kupitia. So if you are not for that, wewe uko njia hii ingine Ya Mungu.
Mungu.
So mi nilikuwa hiyo njia ya starehe. Hiyo time tulikuwa sema happy. Yes, ni wale wasi tulikuwa wapenda happy sana. Na ukiwa in that now moment yenye nilimaliza tu form 4. Na sasa nilikuwa mtu wa starehe. Nothing was so elephant for me.
Na hii time, acha nikurudishe nyuma kidogo kwa hivyo, hii time yenye umesema ukaamua sasa wacha ufocus na kusoma. Ulikuwa una focus mainly na kusoma ama ulikuwa unasoma na bado unatumia
Yeah, I was struggling now with both.
alcohol?
Singeweza kuacha fegi. Yeah, that time was so into cigarettes sana. Juu singeweza. Nakumbuka hata kuna time kama kuna preps, watu wamemaliza shule at 4. Unafaa uende home, lakini kuna preps unaweza extend. Kama singekuwa na do ya fegi, singe extend hiyo preps. Lazima nilikuwa fegi mbili ama nne ndio niweze kwenda hadi 6. So naona fegi nao ilikuwa imeniingia sana. So fegi ilikuwa some motivation to me. And alcohol on the other end ilikuwa kitu ya kurelax. So ningesoma prep zote from Monday to Friday, Monday to Thursday. Friday sasa ni kujilipua na pombe ya kucelebrate ati nimeenda preps zote. And nili struggle ku, although I was struggling very much to concentrate, understand, and even to memorize. Memory ilikuwa imeshaanza kupotea at that time. So seko nikapitia hiyo life. Seko now was, nilikuwa najua fegi, kutumia fegi proper, kutumia tei hivi proper, hivyo. Nilikuwa najua jaba nini, bangi, hivyo. I was able even now to, hiyo time ya seko, story yote ya even mingling now with ladies, nilikuwa huo msee. So hiyo lifestyle yote came early for me. As early as nikikwambia class 8 pale. That's now the time now I got the full exposure of what this life was all about. Hivyo nikamaliza form 4, kuna hiyo period mtu hungoja. Unangoja results zicome. And hiyo time niko kazini, I started now being introduced to where my dad works. Nikaanza kuenda huko, tunashinda nini, nikaanza huko biashara nafanya. So nikaanza kusave pole pole, 'cause I knew nitapata grades zenye zitanipeleka in the next level. And results zikacome. Hiyo time sasa nilikuwa nisha kunywa vibaya sana. Hata mzazi anajua jamaa anakunywanga huyu sana. Unaona saa zingine nilikuwa natakikana niingie wera and tuseme I'm not committed to that job very much, only that lazima nisaidie. Lakini kuna time job ilikuwa inanihitaji and I wasn't even there. Unapata nilikunywa, nikasahau hata kuenda home.
Over the weekend. That time nilikuwa nakunywa na work vizuri sana from Monday to Friday, saa tu hapo. Weekend nakunywa vizuri. So ikafika time nikaanza kusahau job, nikaanza ku assume things like nilikuwa naangalia hii, so I was supposed to continue with this juu job bado ni kitu consistent. So nikaanza nikipata do nasahau penye nilipata do, so I had to use the money until the money was over ndio niweze kurudi pa. So hiyo ndio lifestyle nilikuwa naishi. Then now I started now joining the right company at that time, ile company nzuri that niko nayo leo, lakini kesho naweza kosa, lakini kuna ule best ataniokolea. Understand? So hiyo circle ya friends hiyo ilikuwa a very big circle. You remember there was a time hata wazazi wanauliza, "How do you live? Ukienda hiyo town unakaanga maisha inakaaje? Ni kuombaomba ama ni nini?" So tunasikia unakunywa tu, unakunywa, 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 na ile pesa najua ukiiba hapa ama ile pesa unachukuanga, it's minimal, haiwezi kusustain for those days zenye umekunywa. Mi nawambia ni mabeshte nini, and truly ni hao. Napata mtu mnakaa na wasee, mnakata maji, huwa akisota mnachukua na mwingine, huwa akisota mnachukua na mwingine, hivyo. So hiyo cycle ya mabeshte nilikuwa nayo sana. So before ni join campus, I was able now to kumaneuver. Kumaneuver was the name now that time. Ama time ya form, kutafuta form. Kwa ule msee nilikuwa naelewa kutafuta form ni nini. Bila job, bila maganji, nilikuwa najua kutafuta form. So na hiyo mentality ikaniingia sana. That aspect iliniingia sana and nika love that environment ya kuwa in bars a lot. No, when I loved that environment, nilikuwa napenda kuwa high all the time. Mi ni ule msee ningeingia bar tu nipate ile ya kunianzishia siku hivi. Tutacheka cheka hapo, tutapiga story. Ikienda kushuka nipate top up ingine, ama nikipata ni kuenda kuenda, tunakata kukata hivyo. I enjoy sana that moment. And so nikaendelea kupenda being in bars, spending time even in night clubs. So hiyo lifestyle sasa ikaingia ndani yangu kabisa. So nothing, hakuna shilingi hata moja ilikuwa inasimama kwa mfuko yangu. Napata hata saa zingine I could choose alcohol over food.
You choose alcohol.
Saa zingine unapiga hesabu ile pesa uko nayo, unaona siendi home, acha nilale kwa baisa. So unaona you have money, you can go home and come tomorrow morning and continue drinking, but you escape now going home.
You'd rather drink.
Ulale kwa hiyo njeve, unywe till next morning, ulalange tu kwa hizo meza, asubuhi unaamshwa. And you continue now drinking the whole day. So ikakuwa lifestyle. Naye mtaani tulikuwa tunasema, unaulizana tu beshte yako, "Eh, kwani umepiga how many hours?" "Eh, mi niko 36 hours bana." Nasikia mwingine anakuambia nimepiga 72 hours. Sasa kuna saa mmoja alikuwa anasema kama hajapiga 72 hours haezi panda kejani. Naelewa? So 72, hujaoga, ile kukula ni kuonjaonja tu, umeonjaonja mtaani, umechapa design ingine, hard money, lakini saa zingine ni ile mara mingi ni zenye hatukuanga na do. Lakini kusurvive tulikuwa ever high. So ukienda home unakaanga tu mtu mgonjwa. So unakaa nyumbani, unakaa, unakaa like for a week or two. Ukiingia hata unauliza, "Ulikuwa wapi mzee?" Unasema, "Nilikuwa detox. Nilijaribu kuamka, kichwa iko inaamka manzee." So unapata you become weak. Maisha yako inabadilika, but people will see, but wewe mwenyewe you couldn't see. Like for me, I couldn't even tell that I'm changing. My physique is changing. Yani unaambiwa life yako jo, huoni kitu inaendelea mbaya. Unapata nothing is going wrong.
Everything is right. Since now I'm the controller of my life and mi ndio manager, mi ndio kusema, hawezi niambia life yangu inaenda mbaya, utaniambia kaa nani?
Na hii time bado hata huja join campus.
Sija join. So life became hard. Hapo ndio nilishikwa, nikalala cell. Hapo ndio my very first experience ilikuwa kushikwa only because of disturbing, drunk and disorderly. Unapata usiku.
Walikupata kwa bar ama walikupata wapi?
Ile tu usiku mnahama, mna hop kutoka hii bar hadi ingine. Alafu unajua hii bar ikifungwa, kabla ifungwe watu vuruga sana. Mbona unafunga? Wewe ndio ulituleta hapa nini? Pesa ni yetu. And that time, I knew that time sina any. But mimi pale mdomo, mi ndio saa pale nase, we tuuzie ama utuachie funguo tunaweza jiuzia na tukuachie pesa yako hapa. So tunaambiwa tokeni, tokeni nini. So kuna hiyo time ya kutoka hii bar kutafuta night club. So pale mnapata na makarao nini usiku, mnashikwa. So mnaenda mnashikwa, mnapelekwa cell station. Wenye mlikuwa nao wengine wanatoka wanakuacha. We kazi yako ni kuchungulia pale kwa mlango, ungoje fulani arudi ndio uweze kumtuma. Kumbe mtu akitoka anaenda akienda. Asubuhi unajipata hapo peke yako. And you're like, hey, hao mabeshte hao hawezi nitolea tu 500. Hakuna. So hapo ni masimu nyumbani, nini nini, unaokolewa kutoka home yani. So when nilikuwa naokolewa kutoka home kurudi Baesa, unapata people now started seeing a different person. Kevin ameanza kukunywa, ameanza kumess na authority at this age now. So life changed. And kukuwa na hiyo experience nikaona saa ni kawaida. Kushikwa. Kushikwa ulale hapo masaa kama 6 hours, 8 hours ni asubuhi na uachiliwe, hii si kitu kubwa. Kaendelea hivyo kazi, nikarudi kazi kidogo napata pesa na hepa. Ile tu lifestyle inanivutia sana. So hiyo time toka nimalize form 4 na ndio niingie campus, nilikuwa nimepata a lot of experience ya hizi mambo and how now to stay with people wenye wanakunywa and how to manipulate people. Because I was a very good manipulator, if I could say. Mimi yule msee nilikuwa nachanganyisha watu kwa familia, watu wangekosana juu yangu. And how I used to manipulate them was different. Okay, pale kwa job nilikuwa na ile cycle ya friends wenye tulikuwa nafanya kazi nao. So I had contact na wengi wao. So I could even manipulate them also. So hiyo experience ili grow at an early stage. So mimi nikiingia pale campus, nilikuwa nimeamua nikiingia campus nitasoma.
Grade ulipata iliku
Ilinisukuma. Luckily I got a good grade and ilinisukuma. So the plans that I had to become now the person that I wanted to be came true. Familia, since I had shared with them now what I wanted to do in life, they supported me greatly. And they were very happy for that. And they could say the very first reason was they were happy nilipita, ningeweza kupursue chenye nilikuwa nataka kupursue. And the other reason was mi natoka hiyo environment, hiyo environment yenye
Yenye ulikuwa umejiweka.
nilikuwa. So nika join. So now campus nilikuwa nimejoin in 2000 and 2008. Yeah. And hiyo story yote happened in a span of 7 months.
Yeah, hiyo ukingoja period ya kujoin.
Juu I never joined a public university. I joined a private. So it happened, ile maisha nilikuwa nimepitia for a period of 7 months ilikuwa maisha ingine hectic mbaya. Maisha ingine hata the lifestyle now that I'm trying to explain here now. So in detail It was worse. Now when I joined campus, I was so eager to join and pursue, niweze kumaliza, nipate job yangu, niondoke home, nikuwe najikalisha, all that. Sana sana kujikalisha, unaelewa? Nilikuwa nataka hiyo space yani. Nisikuwe ati pale someone is controlling me, fanya hivi, fanya hivi. So when I joined campus, life now changed. Si kama seko. I have to do things my way. Niko na kwangu, nikitaka kwenda shule naweza enda shule, nikitaka ku skip daro naweza skip daro.
Ulijoin, una mind kutuambia ulijoin kufanya course gani na maybe wapi, if you don't mind?
I joined Daystar University. Yeah, was pursuing a Bachelor's of Arts in Communication. That was my dream, and it had come true. So when I joined, the environment there was so favorable to me and my character. That's meaning my character is how my lifestyle was at that time. So the environment now being favorable to me, ilikuwa environment poa sana kwangu, ningeweza kufanya things at my own convenience. Si ati lazima ninge have kushtuka ati mara nikifanya hii nitaenda kulala nyumbani.
Na campus kuna a lot of freedom.
Yeah, there was a lot of freedom there. And the university, before I even joined, the university was a drug free. It was drug free. Hakuna ati mtu ungeweza kutumia drugs nini. Walikuwa na insist on that so much. And it was a Christian based university. So even those two things really ilipush wazazi wangu sana kunilipia hiyo kampo juu they knew Kevin akienda huku, Kevin is going on the right track. So mi kuingia pale, the very first time niliingia kampo ndani, hostel za shule ndani. So that was the process. Nikaingia huko and how I got things there and how things tulikuwa tunasikia things about Daystar were, things were a bit different for me. So I met the world, ndio hiyo dunia imefungwa hivi, tuseme mdomo.
Mdomo.
Dunia imefungwa hivi mdomo just for me. Like hakuna kitu singekosa. And during the first year there were 2 weeks, 2 weeks of orientation. Hakuna anything that you'll do, hakuna masomo, hakuna nini. Orientation was mjuane, mjue more about the school, Hivyo.
Shule.
So most of the times tulikuwa shinda na peers, unachapia na story, mnachapia na story. So hapo ndio niliweza kujua the right people mwenye tunaweza Tunaweza click nao nini nini.
Interact nao.
So hapo tukaanza, in our first week tulikuwa tunajua ni wapi kuna uzangu wa pombe in that locality. Understand? And in that week, in those 2 weeks hatukuwa tunafaa kutoka nje ya campus. I mean, hata the very first week hatukuwa tunafaa kutoka nje ya campus. But us tulimanage kutoka nje ya campus na tukaenda somewhere tukapata what we wanted. And kupata what we wanted, tukaona, ah, kumbe life inakuanga hivi. Second week nini, tukamaliza. People now started joining for registration, registering courses nini, tukaregister pia nao. So hiyo wiki ya first, juu watu walikuwa wanapewa 2 weeks also to register. Tukienda zile mabase huko nje, tunapatana na students pia, wale wako second year, wale wako hiyo first nini nini kwa shule. So tulikuwa napatana nao, wanauliza, au mafresha walijuaje huku bana? So hiyo shule I had now to start taking hard liquor. Juu sasa unaona iko ile locality ya home, na hapa sasa siwezi piga Tusker. Tusker itani Budget yangu itaenda haraka sana kulingana na ile do niko nayo. So I now taking spirits a lot. So tukaendelea hivyo, tukaanza kujuana na wasee wa shule huko nini, kwanza kujuana pia wale watu wana stay off campus. Sem ikaanza tu nikaanza kuenda shule vizuri. Siku ya kukunywa ilikuwa tu ni one day during the week na weekend. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, tukajipata si tumerudi pale DDO. Ile tabia tu nilikuwa nayo mtaani. Nikamaliza sem ya kwanza, kafanya poa sana. Kapata GPA mzuri, above 3. Ikanimotivate, nikaona acha niingie blocks. Blocks ni June and July. That's 2 months. Ndio walikuwa na counter za semester. Ndio niweze kufanya 3.5 years rather than 4 years. So nilikuwa na focus kumaliza shule at that time. And nikamaliza blocks vizuri, nikaingia the second semester. So blocks ilikuwa inahesabiwa kama ka mini semester hapo. So the second full semester ndio hiyo. Kang'eng'ana, tabia zimeniingia, matabia zote zote. Sasa dunia sasa imefunga hivyo mlango vizuri sana.
vizuri
Life ikaendelea kuwa ngumu. Nikaanza sasa kujuana na wasee off campus, nikaona maisha off campus ni poa. So I started now manipulating my parents, kuambia venye shule mtu there's no concentration, however much I want to read. Nang'eng'ana hata kwenda hizi labs zikuwa zote zinajaa, simalizi assignments on time. Unaelewa? So now I needed a laptop. I needed to get my house off campus. Na hiyo manipulation, venye nilikuwa nataka, mambo yangu ilikuwa inaenda hivyo. Ikaenda hivyo nikahama. And now life changed. So kwenda shule huko unafaa kwenda ukiwa mlevi. Ungeingia, lakini if they could suspect you're drunk, ulikuwa unapatiwa memo. Memo was you are under warning, like umejulikana, you have a certain behavior. So mi nikapata the first memo, kidogo kidogo nikajulikana nakunywanga. So one day I was caught. Nikafungiwa tu hapo kwa gate, kuna kacell kalikuanga hiyo area. And the following morning I was told to appear kwa dean's list. And that was another suspension. I never thought in campuses people are suspended. So I was suspended for one full academic year huko. Na sijamaliza my first year. Life sasa ikanigonga. Sikusema nyumbani. I started now drinking. Drinking, drinking. Nilikunywa Napoleon. Kuna pombe brandy fulani ilikuwa inaitwa Napoleon. Nilikuwa naitwa Kevo Naps huko. Kevo. Nilikuwa naitwa Kevo ama Napoleon. And hiyo jina ilikakua na ikakua. So having now gotten that new name huko, people used to like, "Ako wapi mama Napoleon? Tunataka tumbuyie Napoleon. Anapenda Napoleon huyo kijana sana." So wasee walikuwa wanabambika sana when I used to drink huko. So nilikuwa na another circle of friends huko, nilikuwa tunakata maji nao sana. So tulikuwa pale tunapiga naps, tunapiga naps, tunapiga story vizuri, tunacheka nini. But hao mambo yao sijui how they used to handle their things. Juu kila mtu ana his or her own way to handle.
Walikuwa shule hao pia?
Walikuwa shule. Kidogo kidogo mi I was in the house with a friend of mine. Nikasikia tu mtu ameknock kwa mlango. Kufungua tu hivi, mathe. Kufungua tu hivi tena, mzee. Wakapata ile lifestyle nakaa, ile nyumba nakaa. The place where I now had gotten this house was another different a place, yani ile tu lifestyle tu ya majengo ile. A place yani, yes, tulikuwa tunaishi na tuna survive. But for someone mwenye mtu anaangalia mbele, mtu wants to build a future, ungefikiria ningekaa mahali kaa hapo. Tukaongea, tukaongea, tukaongea. That time wamekuja, wamenitembelea, Wameniletea TV.
Oh.
So they weren't even knowing what was going on in school. Understand?
Mm.
And when nilisikia hiyo vibe haijawafikia, okay, tukaendelea nini nini, tukaongea, masaa ikaenda, they had to come back home.
Walijuaje place unaishi? Kuna mtu aliwa direct maybe?
Yeah, Direct.
Okay.
Ile kitu ilifanya wakam purposely, they weren't even bringing me the television. Nilikuwa nimekunywa design ya, you know, design ya campus penye Athi River is. I was more like a villager in that area. Like nimekunywa, nimesahau mambo ya shule, nimeishi in the locality, I'm well known in the locality. Zile vibanda, shops, nini, unaelewa? So Kevo Napoleon was, ukiuliza tu mtu Kevo, akuambia ule Kevo Naps, Kevo Naps anaishingi pale chini. So hiyo ndio ilikuwa lifestyle. Alafu upate kuna waseme wasee wanajenga, hata mafundi tulikuwa tunajuana nao. Juu hao ni wale wasee tulikuwa wapata kule kwa Baesa jioni, unaona? So I could even now manipulate even the fundis huko. Na tukakuwa mabeshte sana na watu within the locality. So life for me was hivyo tu. I could enjoy life more than how I could enjoy now going to school, to up school, now up school kusoma. So life huko ilikuwa just that. Wazae wakaenda, nateremka tu Baesa kama kawaida. So report ikawafikia. Venye report iliwafikia, my dad hakuwa anataka nirudi home. Mtu alipita, mtu alienda campus, kidogo kidogo ndio nakaa nyumbani mwaka moja. How now? How will you survive one year? So tukasort issues, nikadecide naweza take a short course somewhere in Thika. Hata nikikunywa hivi vyote, I had still a focus. I want to be that person.
Yeah, I can see it.
Yeah. Nikadecide kwenda kutake a short course in Thika, Mount Kenya University. That time I remember my bro alikuwa asha join JKUAT. So at least ningeenda ku work out things, nione kama things would be possible. Ningeenda kulala kwa.
Okay.
So mi nikaenda Thika, nikaenda MKU, nikapata course huko. Ile course niliona naweza fanya ni sub editing. And sub editing was somehow related to, juu sub editing was under journalism. And journalism is somehow under communication.
Communication.
Yeah. So nikafanya sub editing and advertising. And I asked, nikaambiwa I can do it for the shortest period of time naweza ifanya ni 1 year 6 months. So nikaambia I can do it for 1 year. 1 year is studying and waiting for the time I exam, zile ICM, the board of exams hiyo. Ni register nipate hizo exams, then I will come do the exams. Hiyo 6 months. So I registered the course. Na nikaanza kusoma.
Kusoma.
Nikaanza kusoma. Nikatafuta keja mahali off campus huko. And life started now in Thika town. Hey, Thika town became a town of my choice. Kutoka huko mashambani ya Athi River, sasa niko town. Now you can imagine how things are. So nilikuwa nimezoea bushi bushi, lazima ati nikienda kwa bar we trek. Na hapa bar iko tu directly opposite the school gate. Ni kukanyanga tu nifike. Now life became, yani, life ikakuwa simpler in terms now of my lifestyle. And Thika tukaendelea, nikaanza tu fiti fiti.
Kina mum waliagree walipe Hiyo fee.
Eh, walipe. Na nikaanza fiti, nikashika momentum ya shule, nikaenda na rhythm venye mambo ya shule inakuanga nini, and the first CAT nini nikafanya vizuri, the second, zile tu exams zilikuwa zinatuguide ndio at least usisome expecting utafanya tu ile main exam. So hizo nilikuwa nafanya poa sana. And I started now introducing myself to the town, to the people now, wale the group of people now I wanted, ninawapata tu kwa class nini. You know the first alcohol yenye nilikuwa Thika was which one? Nilikunywanga chang'aa.
Oh.
Sasa huko ndio I was introduced to chang'aa.
Umeingia brand ingine.
And Muratina. Those are the cheap liquors ya students. So ukiwa pale na 200, ai, umelewa wewe na best yako na mmekula mandazi moto huko hizo base za chang'aa. So lifestyle ikakuwa ni hivyo. And tukaanza kusoma, masomo inanilemea saa zingine, naona hii wiki sija attend daro, lakini si kuna ile main exam, hiyo ndio nitafanya. Hata hii story ati CAT nini nini, ah, hiyo ni kasare. Ikakuwa hata nitakuwa najisomea sasa, hii mambo ya shule sitakuwa naenda. So again I started now drinking a lot. Nikashikana na another company huko ya certain kagengeng kalikuwa ka hiyo shule, wase fulani hapo, wase walikuwa ever they're high. And sasa hiyo nini yao ndio ilikuwa inani nice juu alcohol was easily now available. Ukiwa na unalewa. But ikafika some extent walikuwa wanataka kuniingiza kwa hiyo mambo yao. And venye ilifika to that extent nikaona I'm heading now the wrong direction in life. Sasa huku ni Thika. Hizi sasa hizi mambo wako nazo nikijiingiza, my life will end up kuishia huku. So me now I rather decided now to kuongea na Pero hapa kwa hapa. So mi nikipata 500 mara mbili kwa wiki, nikipata thao, me I was okay. So nilikuwa natafuta mahali chang'aa imeivia kabisa. Najipata in the slums of Kiandutu huko tumekunywa. And Kiandutu hiyo highway, hii Garissa highway, the Garissa highway yenye iko hapo ku cross hivi Bidco ndio kuja Mount Kenya. Wapata tumelala hiyo barabara chini, and venye tulifika kwa nyumba mtu hakuwa anaelewa hata venye unafika kwa hao. So chang'aa nikakunywa. So that was the time ile spiro nilianza, the spirits that I started now taking, they started now affecting me kwa my body. My body now started reacting. Chang'aa now made it worse. So mwili nikadhoofika, nikabadilika. Mzazi sasa mpaka singeenda home. My dad sasa akipata shughuli Nairobi, used to pass over. Ananipata design ya anaona ninaumia, niko na njaa. Anaona sijakula, anaona venye niko na nasikia ngumu kunipea do. So ile hostel nili have ku move in. Ile hostel zilikuwa zinapikwa lunch, breko, I mean breko, lunch na supper.
Nazijua hizo za kupika.
So I moved to a certain hostel like that. And my dad sasa akajenga urafiki na huo madamu. So he took the contacts. So hapo nikaanza ku build kukula ndio at least nirudishe nguvu. Kidogo kidogo maisha ikaendelea, maisha ikaendelea, nikaendelea kulemewa. Venye life ilikuwa inaenda ndio nasikia nalemewa, nalemewa. Lemewa and nikaanza kuambia watu wenye wa kupika, "Hii chakula yangu mi sitaki. You'd rather now be giving me money rather than food." Kwanza kuvurugana nao, kuvurugana nao, kuvurugana nao ndio at least wapige simu waseme nihamishwe hiyo hostel.
Hostel.
Ah, huyo madhe akaniambia, that mom was so good to me, and akaniambia, "Hiyo maisha uko nayo sahii, that's not your life. Change. Sahii unafaa usome, umelipiwa chakula hapa ni wangapi?" All that stuff, unaelewa venye mtu huambiwa nini nini. And mi nilikuwa naona tu anapiga tu mdomo hivyo tu hivyo tu, mwaka ikaisha bila mi kujua. Thika. Thika tumepiga hiyo sherehe hiyo Thika yote. And hiyo chang'aa ya Thika, I say hiyo ndio ilianza kunimess mwili. So now I was so determined now nirudi Daystar, nipige shughuli yangu, nimalize shule. Kurudi Daystar na ile, no, but now nilikuwa nimebuild a lot of tolerance. So mwili yangu ilikuwa inahitaji large amounts of alcohol ndio niweze kusustain, niweze kufika hiyo level ya naweza operate, naweza fanya anything. So nilikuwa nafika mahali I couldn't operate, singe load, yani singe load niweze kumaneuver nifanye vitu zangu nini.
Kabla hujakunywa.
Kabla sijakunywa. Nilikuwa ule msee sasa nilianza kushake. Una shake hivi mbele ya watu.
Una sweat. Unaelewa?
Mm.
You feel, I could feel weird, kwa a lot of feelings. So by that time I didn't know these were symptoms of now someone who is getting to real alcoholism. Mi nilikuwa nasikia tu, ai, kama ni kawaida. Unapata saa zingine asubuhi nashtuka, sema naenda hivi shule, nduthi inapita, nashtuka sana. So such feelings, kulala saa zingine kaa sijakunywa the whole day nashinda so fatigued, sina mood. Usiku ndio hiyo ndoto after ndoto, ndoto after ndoto. So even now I could not concentrate now in my studies now when I went back to Daystar. Life ikakuwa ngumu during now my juu lazima ningerudia hiyo sem. Life ikaanza kuwa ngumu. Started now siwezi control hii feeling. It has gotten over me. Siwezi concentrate na masomo. Now the thing now that I could do ni niende pale nitafute Napoleon yangu. And now Napoleon to that extent singeweza kukaa chini ni build concentration in what I'm doing. Ikafika a point, there was a place now I remember so well, certain mom was there kwa kibanda fulani. Alikuwa anaelewa nakunywa daily, lakini sina kitu ya kukula. Na mimi ile upendo alikuwa nayo kwangu, like she used to, ile tu kunionea huruma, anaona huyu msee anapotea, but kwangu sikuwa naichukulia hiyo ni upendo ako naye. Nachukulia tu madhe ananipenda huyu, unaona? So madhe alikuwa anauzanga tu fegi. Nikienda hapo nimchezeshe hapo nichukue fegi nini, nikule ova, nikule machungwa, nimwambie nitapata do nitakuletea, hakuanga na worries. Ile time nimepoteza simu, nilikuwa naenda natumia simu yake, natumia do kwa hiyo namba. So tulikuwa free sana naye, and in real sense alikuwa anaona napotea, and she used to tell me a lot. So madhe alikuwa amezoea hiyo namba sana. So one time without my notice, kuna time nilienda kukunywa, I remember, out of stress, shule imenilemea, huko hostel karibu nifukuzwe. Nikaenda kunywa, nikapata usiku nimefungiwa gate. Nikaruka, naenda and slept. The following day in the morning, early in the morning, watu wanakimbia hivi wasichelewe daro. Mi hapo ndio tunavunjana na caretaker. Early in the morning. So she happened to see. And caretaker akajam sana police station nini. So mi nikienda pale kwake kuniambia fegi. Juu fegi ndio sasa ndio ilikuwa ina calm down everything. She had called my parents. Hey, Kevo alilemewa, Kevo anaendelea hivi na hivi. Mi I never knew. So life ikaendelea, life bado mi sijaamua kusurrender. But deep within me nilikuwa naona this is not the right direction. Hii si ile direction nafaa kuenda. Mtu nilikuwa na dreams, I had dreams in my life, but sahii naziona ndio hizi. And this is the only chance I have, but sina energy, sina hope, sina hiyo faith ya kunisukuma mbele. Hey, life now became tough. Now I remembered at that point there was a lady tulikuwa na something with her, and she was always there to listen to me. So I called her, come over off campus, akakam tukaongea, tukaongea, and she was like, "You should change, change first. Kama ni shule inaleta hii mambo yote, simama kwanza hata shule." So all she could wish for me was the best. Kubadilisha tabia, kubadilisha lifestyle. And that lady hakuwa anataka mi niende kunywa. Akaniambia, "We tulianga tu kwa nyumba. I will be coming to check on you. Urudishe kwanza afya nini. Ukijiangalia unaona venye unakaa." But I couldn't see. But at times sasa nikiwa sober, nilikuwa nakaa hivi najiangalia hivi naona, people are seeing what Hey, watu wanaona something. And I'd really changed. Mwili yangu ilikuwa imeenda, nilikuwa nakaa tu ule msee, hata ukiniangalia unaona I could die even the next minute. So siku moja akakaa mdem akakaa akaongea, mi nikamwambia mi naona kama niache shule juu sahii hii sem ni kuisha inaisha, I've done nothing, acha mi niache shule ninawe tu mikono, I go start life on another level, juu hii mambo ya shule I can't concentrate anymore, I can't. Nimechoma picha sana. All over campus huko Kevo walichoma picha sana. Nikwambia niko nimechoma picha sana ni sana. Juu hata station hapo nilikuwa nimechoma picha sana. Nilikuwa na frequent hapo mara nyingi sana. Mpaka hao karao anauliza, "Huu unasomanga lini?" Ama ulikuja huku ku waste resources za wazazi ama ulikuja kufanya nini? So hiyo time mambo mingi ikaanza kunihit. Nilianza hadi kulemewa kwenda Baisa. Wazazi wakakam, tukarelax, tukaongea. And they were like, kuna kitu umeacha huku, kuna deni ya mtu uko nayo huku, we can pay for you. Hatutaki kuacha lawama huku. If there is anything tuambie, tumalizane na story ya huku kabisa na kabisa.
Kabisa.
So tukafunga story ya Athi River hapo ya shule, tukaifungia hapo and we went home. You can imagine now that journey kutoka Athi River to Nyeri.
Nyeri.
Yeah. That journey was, hey, ilikuwa mrefu. Hakuna kuongea. Ile mtu kuongea ni ile mtu anaongea na simu. Nasikia ameongea na simu, ameongea na simu. Ile ingine ni tuharakisheni kidogo ndio at least tufike mapema. Such kind of talks. Lakini hakuna any other talk. Yangu ilikuwa tu ni hapana. Unakunywa kitu? Hapana. Uko sawa? Eh. So tukafika home and that was all for me at school. Hapo ndio nilifungia chapter za masomo. However much I was determined, huh? I was so determined to be that person in the industry, but my dreams ziliishia hapo. So nikatoka nje, so I had to figure out what I will do with life now, since I'm no longer a school person. I had to figure out chenye ningefanya na life yangu. And
Ukirudi na hii journey kutoka Athi River mpaka Nyeri na mmenyamaza kwa na wazazi, what was going on in your mind? Kulikuwa na kitu ulikuwa unafikiria like umewa disappoint ama ulikuwa tu mi nimemalizana na hii story ya shule?
I had a lot going on in my mind. Yeah, the support, they had supported me all along. Nikikumbuka the very first time I joined school at my early age until now, my life was so full of disappointments pande yao. So I felt maisha yangu yani ni kama I was born to disappoint the people who are so of much help to me. So nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa naona hadi nikitamka tu neno hivi, they can't even listen. And for sure hawangesikiza hata na kitu. Juu at that time they could not even believe me. They couldn't even believe what I was doing was ni yule Kevin tu hao wanafanya hii mambo. So the journey was, ilikuwa journey ingine, hata kuangalia hivi ilikuwa a bit tough. I couldn't. Juu I could tell. However, now my senses were zilikuwa zinaanza kurudi saa zingine. I could get into their shoes and try and imagine how they're feeling. And try and imagine if I was the one being talked to, how would I react? So that gave me a good reason to keep quiet and focus on reaching home and praying for things to get better.
And kufika home, mzae akaniambia tu neno, kama imefanyika, mambo ishafanyika.
Imefanyika.
Mambo ishafanyika. Sasa venye mambo imefanyika, mtu anafikirianga what next? Si mwisho wa dunia. You have to think as a man, what will you do next? Ama utaendelea aje kutoka hapa ndio uweze kuface life? Juu sahii it's all about life. And hatutakaa hapa na wewe feeding you, showing you what to do. You'll have to now get to know all these things ndio uweze kujisimamisha as a gentleman. Mi nikaona now this is the way. This is the way now of life. Lazima sasa nianze maisha. And nikaanza maisha. And we agreed on where we'll start. Since now sikuwa na any experience. Ile experience nilikuwa nayo about business ni ile tu ya ile duka. And kwa ile duka singeweza, hatungetoshea hapo, me and my mom. So ile place kulikuwa na another, I mean, the next place sasa ningeweza kupata mahali tungetoshea, at least mtu afanye something different from the other. Ni hapo kwa mzae. So tuka-agree na mzae what job I'll be doing. Tukakuwa in good terms na nikaanza job. Now focused. And na me always I thank God juu hiyo focus haijaisha. And I started now working. Tukaanza kufanya biashara naye pamoja and biashara ikaendelea tu poa. I started now loving what I was doing. Tukafanya. And remember, nilikuwa nimeamua nikianza life, me and alcohol, tumeachana. Mi na fegi zi. Kama hizi ndio zinanipelekesha hivi, walai, sitaizitumia tena maisha yangu. And ikakuwa hivyo na ikakuwa hivyo na ikakuwa hivyo. And all along nikaanza kupata do, nikaanza kupata do. Hiyo job saa mimi nilikuwa nafanya, everyone there, like everyone was into smoking cigarettes. Hao watu ni walevi. So naelewa anything to do with construction, most of the people wanakuwa alcoholics. And most of the people while working, they are smoking cigarettes. So wale watu tulikuwa tunafanya nao job, wenye tunapatana sana sana, hiyo fegi nini naipata na harufu nini. So something all the way ikanitrigger. Nikaanza kuona, na si naweza kuwa na smoke as long as sikunywi. Hiyo fegi haiwezi ni affect in any way. Ni moja, mbili, tatu hivyo. Nikaanza fegi. Nikaanza fegi pole pole tu. Tunafanya job. Pole pole tu nikarudia tei. So chenye what I could justify myself with, ninafanya kazi na napata pesa na hii pesa ni yangu. Endelea hivyo. So I used to work. So for that a certain period of time I used to work very well. Hata hiyo time ya fegi nilikuwa na work vizuri sana. Penye alcohol iliingililia, things now started changing. Mambo ikaanza kubadilika, mara nakosa kazini, mara nimefanya kazi sijamaliza. Unaget? Mara niko kazini niko mlevi, mara niko kazini nimelala nikikunywa. So part of the morning I'm so drunk. Sa mpaka zishuke saa 6. Na I guess each and every, the better part of the morning is the good working part ya mtu. Hivyo, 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 life changed. And nikapata tunaanza kukosana. We started now. Hiyo time yote tumepelekana poa na mzae. Sasa tukaanza kukosana tena. Hiyo process ikakam. Nikaona mzae ni kama hanitakii kwa hii kazi. Mzae kuna venye ananicommand, kwani amesahau mimi am his child hapa? Ananicommand venye anacommand watu fulani pale. Mzae ni kama hanitakii. And that, hiyo ni kama hanitakii, ikakua na ikakua.
So nilikuwa nafanya job for like a month, 2 months mfululizo, na napata do na nahepa. Nahepa for around 2 weeks ama 3 weeks. Ile do yote nilikuwa nimeaccess na nimesave, naitumia yote. Ile tu lifestyle, ile sherehe, kupiga sherehe all the time. Ile tu feeling lifestyle nilikuwa nayo kitambo. Now it came with a greater impact in my life. Something that now watu wakaanza kuona, huu Kevin ako na shida. Kevin must be having a problem with alcohol. And hiyo time nikang'eng'ana, nikang'eng'ana, mara nakunywa. So now I could emulate people alongside the family. Na wasee nilikuwa naona like my uncles wanakunywa na wanafanya kazi. Mpaka nasikia madhe saa zingine, mzae, ukifanya tu kazi vizuri, ukunywe tu na ujue kesho uko kazi, hakuna mtu anaweza shindania naye. But now for me, I couldn't now control. Understand? I could find myself going back, going back, going back. Juu mi ni ule msee nikiingia kwa baesa, singepiga mbili mbili like zenye nilianza nazo pale, singeweza kupiga mbili. Lazima ingekuwa more and more and more. So I never got satisfied with the first drink. So I wasn't able to control myself. So nikang'eng'ana, hiyo wakati tu kwa baesa, I happened now to meet a lady. A lady, tukapendana, tukapendana, tuka-agree on marrying. And she was drinking. So tukajuana, tukaamua kusettle down pamoja. So hapo, kila mtu alikuwa na, we had very good plans. Since mimi nilikuwa nakunywa na yeye alikuwa anakunywa. So when we marry, tutapunguza hii mambo yote juu we have now a commitment. So tulikuwa tuna hope in our marriage life will go pole pole to change hadi tuache, to focus now deeply on marriage. So when we married, things now became worse on my part. Okay, mara ya kwanza marriage at the very first month inakuanga very sweet sana. Hata tulikuwa mnaenda out, mnakunywa pamoja, na mnasema hii pombe Sunday kama hii hatutakuwa tunakunywa. Tutakuwa tunakunywa Sunday moja, tunarukisha ingine. Weekday tumeweza kuacha, only Sunday. Hivyo. Tunapeana psych, tunapeana psych, nini, tunaenda job Monday to Saturday. And life ikaendelea poa, nini, nini. And ikafika time now, I started now knowing her better than I used to know her. And discover that, okay, ile job nilikuwa nafanya saa zingine I could sleep outside. Okay, I used to work now on a transport business. So ningeenda mahali tuchelewe usiku. So naona sina option, ni kulala tu niamkie asubuhi. So now those times nilikuwa nalala nje, she could now take advantage and go out. Aende afanye mambo zake, nini, nini. Alafu no one could know. That time I used to live at home. So hakuna mtu alikuwa anajua huyu mtu anatoka usiku anarudi asubuhi. But sometime my mom told me, huyu mtu ni kama anatokanga. And hivyo hivyo tu, nikaona tabia imeanza kubadilika nini, and she's now even getting drunk when I come home, nampata amelewa. So one day, mimi nimetoka job, nimechoka. There was a certain bar that I used to like so much somewhere around. So nikienda kuingia na yeye ndio anatoka. And nilikuwa nimeongea na yeye na simu nikiuliza tunakula nini leo jioni, unaelewa? And naambiwa chenye tunakula and mi nampata ndio huyu. So now that time I got so violent usiku sana and decided niende hivyo. So after that marriage life, hiyo miezi 8, I remember it was 8 months, ilinimessia a certain period of time in my life. For the rest, like for 4, 5 months, I did nothing. Ile tu nilikuwa nime focus maisha yangu, kubuild lifestyle yangu, to move from this level to another level. Nilikuwa nataka maisha yangu ichange, nikuwe a family man. Ni get kuchange, ndio nilikuwa naona nikiingia hivi nipate tu mtoi hivi, at least nitaweza kwenda in another direction of life.
At least niondoke pombe sana, because I never knew that mtu anaweza pata a solution to alcohol in another different way. Juu hata mtaani ulikuwa unasikia, sema ni myths ama zinakuanga nini hizo story. Fulani fulani tu, huo ni bibi tu atamsaidia. Huo akioa, wife anaweza mtoa pale, aweze kwenda na line poa, ama bibi amlainishie maisha. So mi nikakunywa, I drank mpaka nikasahau wira. All in the name of nime lose marriage, unaona?
Una feel your pain.
Hapo ndio shida sasa ikaonekana kabisa, and hapo ndio around 2011. 2011 I joined my first rehab. But ile kujoin nilijoin was people made the decision. Waliamua maisha ya Kevin imebadilika. So Kevin afaa aende mahali ajue shida yake ni gani. So mi hii story yote ikifanyiwa, okay, I knew I'm going somewhere, but what was expecting, you know, my expectations were different. So mi nikaenda pale, and my first encounter was, okay, I met several people, watu pia walikuwa na struggle nini na alcohol and all that. And kwenda pale, nikaambiwa niko na shida. And I couldn't understand how me myself had a problem. You understand? And I couldn't now understand another person kuniambia Kevo una shida. So now that became very hard for me to negotiate with people. Juu wewe unaniambia niko na shida and you don't even know me. Wewe umeambiwa story yangu by my parents, and with them together umediscover I have a problem. Now you want to solve that problem which you had, and you don't even know now the problem, my problem. Ikakuwa sasa ni me and the counselors there, ikakuwa ni shida sana, sana, sana. And I remember one time niliongea na one counselor nikamwambia, since unasema unanijua sana, you should give me solutions to my problem. Juu mnasema mnanijua sana, sana, sana. And I became rebellious with the program. And now chenye ilikuwa ina click tu kwa mind yangu ni how I'm going to terminate this program. And it became very hard to terminate juu on the other end, wazazi hawakutaki home. Wanataka uchange. Juu pia wazazi wameconvinciwa na the center, this program is 90 days and we'll work out things na Kevo atatoka akiwa msee amebadilika.
Amebadilika.
Amebadilika. So on my mind, hawa wasee wao ndio walikuwa wanabadilisha watu. So I couldn't now, hatungeweza kusikizana na watu bila wao kunipatia solutions of my problem, since they know my problem. So it became very hard for me to change. And hapo tu nikaanza kupata niko na shida. Ile shida nilikuwa nayo, the very first problem now which I encountered was my withdrawal symptoms. They were very, very severe. Nakumbuka zile nilikuwa nakwambia, a lot of shaking. Yeah, I was shaking a lot, kutetemeka, nini. Unaangalia hivi, you're not seeing through things. So kulala was an issue, hallucinations, hasira, anger anytime. And maisha sasa ikakuwa ngumu. So I was put into medication. Ile medication ikasuppress hizo feelings zote. But the medication now never helped me. Hizi feelings, how they formed, I guess wangeacha hizi feelings zi unform kwangu, just like how they formed. So what they did, they suppressed the feelings. But the feelings were there. So Anything small could trigger me very fast. Guess at this time, anything small even could trigger me twice than how it triggered me before. So ukapata nilianza kuzoea hizo drugs sana. Hadi ikafika point hizo drugs nikaachishwa nazo, nikaambia you should stop now these drugs ndio tukuone for a while. So nilikuwa najipata saa zingine niko kwa nurse huko tumeng'eng'ana na nataka drug fulani. You know, nilikuwa nasikia the effect of the drug on me, it had some sort of highness. Hivyo hivyo rehab maisha ikakuwa hatusikizani na counselor. Ndio hizo drugs zimenisaidia, nimeweza kuanza kulala, appetite imerudi, akili zangu nasikia ziko sawa. Nikaanza kuuliza how I can now go home, and nikaambiwa program inafaa kurun for 90 days. 90 days now, I was really counting days ndio niweze kutoka kumaliza ya.
Kuzimaliza tu.
And kaendelea hivyo, siku yangu ikafika. Siku yangu kufika, what I can say at this point is such programs ama such centers like those, they can frame a story of how you've changed and you've not changed. And you as a person who have gone there to change, wataflow na wewe venye unataka. Watakusoma waone huyu msee anataka tu kufurahisha wazazi. And for us to gain, ndio akae hapa, we are here after money, we are here after changing his life. You understand? So wataflow na flow yako. So watakaa mwambie mzazi, hey Joe, Kevin amebadilika. Kevin, it's not the Kevin that came here when you were here 3 months ago. Kevin ni mtu ametransform, amebadilika kabisa. Juu they are there, it's business as well, you understand?
Yeah.
So lazima wa sugarcoat the whole thing.
Yes.
And hivyo hivyo wewe ukisikia hivyo unafuraha juu washakutengenezea exit plan pale.
Nafurahi.
But deep in yourself, that's what you wanted. You that at that very point, siko in that position of getting to know. Naambiwa niache hii kwa nini? This thing si mbaya. Hata ikiniletea hizi shida zote, I've not seen the bad part of alcoholism. And sikuwa ninaona life in the sense of the experience that I've had changing to another experience. So nikatoka rehab vizuri, maisha pale mtaani nikaanza maisha poa sana, nimebadilika, niko sawa. So nikaelewa unaweza trick about anything that you want in life.
Yeah.
So unaweza cheza na brains za watu, but you never know, you're just unacheza tu na life yako. Kaendelea tu na biz kama kawaida, kaendelea zile feelings bado zikaanza kunifuata, zile nasikia leo kanaweza choma fegi, nasikia leo kanaweza kunywa, understand? So hizo triggers nilikuwa napatana na hizo vitu sana kwa job. So I started. I think hata sikumaliza the 3 months that I was in the rehab. Hiyo rehab tulikuwa pewa some cigarettes, so hiyo ni ilikuwa nikaa kuendelea. Huku nje fegi niliendelea, but pombe sikumaliza 3 months. I think on my third month ndio nilianza tei. So the cycle ikajirudia na ikajirudia with another impact, not like last time.
Inarudia.
So bado naendelea kubuild hiyo tolerance, tolerance. Every now and then I want more and more and more of alcohol. And the moment now umeacha pombe for that period of time, I bet utakunywa more ukirudi. Kama umeacha for 3 months na uko na access na do, you will take, utakunywa pombe mpaka watu washangae. Washangae huko ni huyu jamaa alipenda aje pombe. Ama pombe inafanyianga huyu jamaa anapenda pombe kiasi gani hivi anakunywanga hivi. But people never get to know that it's a problem that you have. Naweza na break.
Break kidogo.
Yeah, you can, you can, you can.